Mwenyewe Bwana.
Onomosaga shaga saga. Olomotata masa kusiga. Tetemese kusiga. Wegese gemasaga. Iko nguvu ya Bwana imeshuka. Kwa uwezo wa Bwana umeshuka. Iko mwenyewe Yesu ameshuka kwa ajili ya kukuhudumia. Fungua moyo wako sasa. Pia unahitaji afanye. Mwambie ni sasa. Fungua wa moyo. Bwana shuka kwenye neno. Bwana shuka kwenye neno. Wamebeba
Ajili ya kujenga. Bwana Yesu nasifiwe. Hebu nisomee katika kitabu kile cha Yoeli. Yoeli 2 mstari ule Yoeli 2 mstari ule wa 28. Yoeli 2:28. Msomaji nisaidie kusoma tukomboe wakati. Amen.
Kutoka kitabu cha Yoeli 2:28.
Yoeli 2:28.
Maandiko yanasema, hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono.
Ndio. Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume na wa kike watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Uliyekaa hapo jirani kumwambia, unalionaje kanisa baada ya tarehe 1?
Unalionaje kanisa baada ya tarehe 1?
Vijana wanaanza kuona, sema amen. Si wazee tunaota tunaona babaya.
Amen.
Yaani vijana wanaanza kuona, watu wanaanza kuona. Lazima hiyo roho sasa ya ujenzi imiminwe, unaanza kuona. Unaona vioo kule aluminium zinang'aa, nisaidia kusema amina.
Amen.
Unaona nini? Bwana Yesu nasifiwe. Kwa Bwana amemimina roho ya ujenzi juu ya wote wenye mwili pamoja na wewe. Nisaidie kusema amen. Nisaidie kusema amen.
Amen. Amen.
Kwa hiyo nimesema kumimina roho ni hatua ya pili. Kuna hatua ya kwanza tuliyopita. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tumetoka kwenye hatua ya ngapi? Ya kwanza. Hatua ya kwanza ni ya kufunga. Halo? Bwana hawezi kumimina roho wake mpaka aone watu wako tayari, mpaka aone watu wako safi, mpaka aone watu hawa sasa wako tayari kwa ajili ya kazi ambayo ninawatuma. Nisaidie kusema amen. Nisome ile Yoeli 2:12, ndiko tulikotoka. Tulianza na kazi ambayo Bwana amemaliza, baada ya kumaliza ndipo akamimina sasa. Yoeli 2:12.
Tasoma kwa msaada wa Bwana kutoka kitabu cha Yoeli 2:12.
Ndio.
Maandiko yanasema, lakini hata sasa, asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuombolea.
Ndio. Lakini hata sasa, asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuombolea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukiwa tumeanza maombi siku ya kwanza, nilichoshuhudia, hata kama umewahi asubuhi hapa, ilikuwa ni kulia, kila mmoja analia kwamba Mungu tenda, kwamba Mungu tenda, kwamba Mungu tenda. Mungu akasikia Bwana. Baada ya kusikia sasa, ndipo akamimina, ndipo akamimina, ndipo akamimina.
Amen.
Amemimina na kwako, na kwa jirani yako, na kwangu mimi.
Amen. Amen. Amen.
Amemimina roho sasa, roho ya kujenga, roho ya kujenga, roho ya kujenga.
Amen. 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 Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo anapomimina ile roho, roho ikishuka ndani huwa inafanya kitu. Sema amina.
Amen.
Inafanya kitu.
Kitu
Roho kwenye uumbaji alikuwepo. Roho kwenye uumbaji alikuwepo.
alikuwepo.
Kwa hiyo anapomimina ile roho ya Bwana ikija ndani yako, inaanza kuiumba roho ya ujenzi. Inawezekana ulikuwa ukitamka tu ujenzi tayari wewe unachukia, unatamani hata utoke kwenye geti pale. Inawezekana ulikuwa ukisikia tu wanasema ujenzi unasema wameanza mambo yao hawa. Leo usikia usema tu ujenzi unasema hawa wananiuzi mimi. Iko roho sasa ya Bwana inashuka ndani. Roho ya Bwana inaposhuka ndani, ile roho nyingine ya adui ya kukataa kumtumikia Bwana, ya kukataa kujenga kanisa la Bwana, ile roho huwa inaanza kukimbia. Nami naiona inakimbia Yako inakimbia katika jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Sema amen. Kwa hiyo roho inaposhuka huwa inaumba.
Amen.
Halo, huwa inafanyaje? Inaumba. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Nisomee Ayubu 33 mstari wa 4. Kwa hiyo Bwana anapomimina roho, roho ikishuka ndani huwa inaumba kile ambacho Mungu ameituma. Saidia kusema amen. Kwa kama ukuwa mwinjilisti, roho ikishuka kwa ni mwinjilisti, roho ya uinjilisti ndio ambayo inainuka na ndio itakayofanya kazi. Saidia kusema amen.
Amen. Kutoka kitabu cha Ayubu 33 mstari wa 4. Maandiko yanasema, roho ya Mungu imeniumba na pumzi za Mwenyezi hunipa uhai.
Ndio. Roho ya Mungu imeniumba na pumzi za Mwenyezi hunipa uhai. Kwa hiyo roho anaposhuka anaumba kile ambacho Bwana amekusudia ndani yako. Sema amen.
Amen.
Na roho inapoumba kile, maanake kinyume chochote na ile roho huwa lazima king'olewe. Roho yoyote ya adui lazima ing'olewe.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Roho ya Bwana imeniumba. Sema amen.
Amen.
Roho ya Bwana imekuumba kwa ajili ya ujenzi. Sema amen.
Amen.
Roho ya Bwana imekuchagua wewe kwa ajili ya ujenzi. Sema amen.
Amen.
Pigie Yesu makofi kama unanielewa.
Amina.
Kwa hiyo Bwana baada ya kufunga, tuliporudi kwa Bwana siku 21, nini kimetokea? Bwana akamimina roho yake ndani yetu. Roho ipi hiyo? Roho ya kujenga. Sema amen.
Amen.
Okay. Inawezekana umetoka huko unasema mchungaji unatufundisha habari ya maujenzi wakati mimi naumwa. Hilo sio tatizo. Nisikilize kwa dakika chache. Bwana anapoimimina roho wake anaposhuka ndani yako, lazima roho ya uponyaji ijengwe, lazima roho ya uponyaji iumbwe. Roho wa Bwana anaumba roho ya uponyaji.
Amen.
Kama wewe ni mgonjwa, roho ya uponyaji inatengenezwa.
Amina. Amina.
Roho ya uponyaji inatengenezwa, inaanza kutengenezwa, inaanza kutengenezwa, inaanza kutengenezwa.
Amina. Amen. Amen. Amina.
Hebu sema amen.
Amen.
Inawezekana madaktari kabisa wameshanyanyua mikono juu ya tatizo lako. Nisikilize Bwana. Bwana amemimina roho. Huyu roho wa Bwana anaposhuka, peke yako huwezi kutengeneza, peke yako huwezi kutenda.
Amen. Amina. Amen.
Bwana huwa analituma neno, anapolituma neno, neno huwa linaponya.
Amen. Amina.
Ili neno liponye, lazima roho ya kupokea uponyaji iumbike kwanza.
Amina.
Maana roho iliyokuwepo ilikuwa ya kwenda kwa waganga, ya kulalamika, ya kusema mbona mimi nimeachwa. Bwana ameituma roho wake. Bwana ametuma roho wake.
Amen. Amina.
Roho Mtakatifu. Naona yu juu yako.
Amina. Amen.
Namuona yu juu yako.
Amina.
Naona yu juu yako.
Amina.
Mmoja anasema mchungaji wewe unahubiri, mimi nyumbani kwangu sina amani, napigwa makofi kila siku. Roho Bwana yu juu yako. Roho Bwana yu juu yako.
Amina.
Anaumba roho ya upendo sasa kati yako na mume wako, kati yako na watoto wako, kati yako na familia yako.
Amina. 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 Amina.
Hebu mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Mwingine anasema makofi yataisha. Anapoumba huwa analituma neno.
Amina.
Anapolituma neno, yeyote atakayeliamini neno, huyo ndiye anaondoka na muujiza wake.
Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Liamini neno la Bwana.
Amina.
Liamini neno la Bwana.
Amina.
Liamini neno la Bwana.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Nisikilize. Bwana tumemtafuta kwa siku 21.
Amen.
Tulipokuwa tunamtafuta kwa kufunga na kuomba, tukamwambia Bwana, mbona watu wanateseka, mbona watu wana vifungo?
Amen. Amen.
Nisikilize wewe, inawezekana bado haujanielewa. Ukiona unateseka, ujue ziko roho za mateso, watu waliziumba, majini waliumba, mapepo wakaumba, roho za magonjwa wakazituma juu yako.
Kweli. Ni kweli. Ni kweli. Kweli.
Mchana wa leo Roho Mtakatifu ninamwachilia juu yako, anaumba uzima, anaumba afya, anaumba uponyaji, anaumba kushinda, anaumba mafanikio.
Amen. Amina. Amen. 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 Amina. Amina.
Hebu sema amen.
Amina.
Vita vyetu si vya damu na nyama, sema amen.
Amina.
Mimi Biblia yangu inaniambia ukisoma ile Yohana 4:24 inasema Mungu ni roho.
Amen.
Mungu ni nani?
Ni roho
Ni roho. Yohana 4:24, na wale wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
na kweli.
Ndio maana Mungu ni roho, anashuka mwenyewe, anashuka mwenyewe, anaanza kutengeneza.
Amen. Amina. Amina.
Unasema mimi sina kazi. Ile roho ya sina kazi lazima ikuachie.
Amen. Amina.
Lazima ifanyeje?
Ikuachie.
Roho Bwana anaposhuka Anashuka na kazi yako. Anaposhuka na kazi yako, wale waliosema hana kazi watakuwa wanashangaa. Kesho wanaona unabeba briefcase lako, naona watu wanabeba briefcase zao, wanaanza kwenda kazini.
Amen.
Roho wa Bwana ameshuka, Roho wa Bwana ameshuka, milango imefunguka, madirisha yamefunguka, madirisha yamefunguka, malango yamefunguka ya kuajiriwa.
Amen. Amina. Amina. Ninabeba. Ninabeba. Nimefungua. Amina. Amina.
Hebu sema amen.
Amen.
Lile roho la kosa kazi ndio lilikuwa limekukalia, lilikuwa una vyeti vizuri, ile GPA nzuri tu, sio tatizo.
Amina. Amina.
Tatizo roho ya kukosa kazi imekaa juu yako, kila ukitaka kuinuka inakupeleka chini, na mwingine malango yako yamefungwa.
Kweli kabisa. Kweli.
Roho Bwana anaposhuka juu yako anaanza kufungua malango yako, biashara zako zinafunguliwa, zinafunguliwa, wateja wanakuja, wateja wanakuja, wateja wanakuja, malango yamefunguliwa, vibali vyako vimerudi tena kwa wateja, vimerudi tena.
Amen. Amina. Amen. Yanafunguliwa. Yanafunguliwa. Amina. Amen. Amen. Amina. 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 Amen. Amen.
Hebu sema amen.
Amen. Amina.
Mwambie jirani yako, Roho wa Bwana juu yangu.
Roho wa Bwana yuko juu yangu.
Yesu akasema ili niende, akawaambia Roho wa Bwana yu juu yangu, si juu yangu, amenitia mafuta, ameweka nguvu.
Amina. Amen. Amina.
Roho anaposhuka Bwana, hata kama ulikuwa huwezi kuhubiri, nasema unahubiri.
Amen. Amina. Amen.
Hata kama ulikuwa huwezi kupona, leo ameshuka, anaumba uponyaji.
Amina. Amina. Amina.
Wewe amini, unakwenda kupona.
Amen. Amen.
Unapotoka kwenye lile geti, unatoka ukiwa mzima.
Ni mzima.
Roho yu juu yako, Roho yu juu yako.
Nimepona. Amen.
Wao waliumba roho za magonjwa, na kuna kipindi wengine roho zile za magonjwa ni kama roho za ukoo, zilianza kusumbua baba, zilianza kusumbua mama, sasa zinakusumbua wewe.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Ninazo habari njema, ninazo habari njema, ninazo habari njema.
Amina. Amina. Amina.
Roho wa Bwana yu juu yako leo.
Amen. Amina.
Roho ya uponyaji, roho ya uzima imeumba kwa ajili yako.
Amen. Nimepona. Nimepona. Amina.
Hayo majini yanaondoka, hiyo mizimu inaondoka, hayo mapepo yanaondoka, yatake yasitake, leo yanaondoka.
Amina. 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 Amina.
Kwani siku 21 za operation.
Amen.
Na leo huyu Jehova Shama aliyesema leo siku 21 zimeisha, nini kimezaliwa?
Amen. Amina.
Roho wa Bwana yu juu yako.
Amen.
Siku 21 zimeisha, Roho wa Bwana yu juu yako.
Amina. Amina.
Roho wa Bwana, roho wa uzima, roho wa uzima yu juu yako.
Amen. Amen. Amina.
Wamesema we tasa utazaa. Wao walituma roho ya utasa, roho wa kuzaa ni Roho wa Bwana yu juu yako sasa.
Imeondoka.
Hilo tumbo lisilozaa linakwenda kufunguliwa, hilo tumbo lililofungwa linakwenda kufunguliwa.
Amen. Nimepokea. Nimepokea.
Hebu sema amen.
Amen.
Zaga siko Musa.
Amen.
Oh, Bwana anapolituma neno haliwezi kurudi bure.
Amen. Amen.
Umechekwa sana, umezalauliwa sana, wamekunenea mengi mabaya.
Amen. Amina. Amen.
Ninazo habari njema kwa ajili yako.
Amina.
Ni wakati wako wa kuheshimiwa sasa, ni wakati wako wa kuheshimiwa sasa, maana hilo vazi linaondoka, hilo vazi la adui linaondoka, vizuizi vyao vinaondoka.
Amen. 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 Amina.
Oh, siga
Amen.
kamwambia mtu mmoja, Roho wa Bwana anapokuwa juu ya mtu, maanake anaona vile yeye ambavyo hawezi kuona.
Amina.
Maanake huwa anasikia vile ambavyo yeye hawezi kusikia.
Kweli kabisa.
Hata vile walivyovinena kwenye vyumba vyao vya ndani, wakasema tumemkomesha.
Kweli.
Oh, mimi ninazo habari njema, wamejikomesha wenyewe, wamejikomesha wenyewe.
Ni kweli. Amina. Amen.
Na ninazo funguo mchana wa leo, unakwenda kufunguliwa, unakwenda kuwekwa huru.
Amen. Amen. Amina.
Hebu sema amen.
Amen.
Guse jirani yako, mwambie wamejikomesha wenyewe.
Wamejikomesha wenyewe.
Anasema wataweka mitego. Tunao malaika wanategua wa kwanza mpaka wa saba, wanategua wa kwanza mpaka wa saba.
Amina. Amen.
Kila tunapokanyaga malaika alishakanyaga.
Amen.
Malaika za Bwana wakakutangulia, kachukua hatua zako za miguu yako, malaika wakakutangulie katika jina la Yesu Kristo.
Amina. Amina. Amen. Amina. Amina.
Ukikanyaga malaika watangulie.
Amen.
Hebu sema amina.
Amen.
Nikamwambia watu,
Wanasema walichukua mguu wangu, mchungaji wakaloga, sijui walifanya nini. Ninazo habari njema, ninazo habari njema, ninazo habari njema.
Amina. Amen. Amen.
Roho wa Bwana yu juu yako.
Amen.
Anapokuwa juu yako, mwambie jirani, mtazame mchungaji.
Mtazame mchungaji.
Roho wa Bwana yu juu yako. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Anapokuwa juu yako, maana yake huku yuko juu, chini yuko juu.
Amen.
Anaposema tutakanyaga nge na nyoka, maana yake kabla ya mguu wako uko uweza wa Roho, iko nguvu ya Roho, yako mamlaka ya Roho. Uchawi uliowekwa ukikanyaga wewe umeharibika huo, uganga wowote umeharibika huo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Amen. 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 Amina. Kwa jina la Yesu. Amen.
Usiogope, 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 usiogope.
Amina. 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 Amen. Amen. Amen.
Uliyembeba ni mkuu kuliko vidoli vyao.
Amen.
Wao wamebeba eti mtu ana kijihirizi eti kimetoka huku kimezunguka huku. Sisi tumembeba Simba wa kabila la Yuda.
Amen.
Hebu sema amina kubwa.
Amina.
Sisi tumebeba jina lipitalo majina yote.
Majina yote. Amen.
Bwana anapoiruhusu roho yake huwa anairuhusu kwa watu wangapi? Wote.
Wote.
Kazi ya kuipokea ni ya kwako.
Amina.
Sio kama kuna mtu ananielewa.
Amen.
Kazi ya kumpokea Roho wa Bwana ni ya kwako.
Kwako.
Ukimpokea anakwenda kubadilisha historia ya maisha yako.
Amina.
Anakwenda kutenda mambo makubwa sana.
Amen.
Anakwenda kutenda, mtu wa Mungu. Sema amen.
Amen.
Simama na mama anakuja namuuliza vipi? Sema ndivyo amesema jina alikutoka. Nikamwambia no, no, no. Ninaomba wafuate.
Amina.
Kwamba jina alikutoka wala A wala B. No, no, no. Tunaomba, tukiomba nenda ufanyaje?
Wafate.
Sema sijasoma, nikamwambia utasomea huko huko.
Amina.
Madigrii zitajulikana huko, wewe fanyaje?
Amen.
Huko huko nenda. Bwana Yesu nasifiwe.
Amen.
Bwana anapokuita angalia elimu yako.
Amen.
Bwana anapokuita angalia una digrii ngapi. Yeye akishakuita, yeye akishakuita tena huwa anatumiaga vinyonge.
Amen. Amen. Amina.
Anatumia vinyonge.
Vinyonge.
Darasa la saba nauliza mikopo hapa kule. This year wanauliza Grace wanasemaje? Grace ana kazi ya kutafsiri, sema amen.
Amen.
Bwana wana watuma wawili wawili. Sasa wakawa wanaangalia nani anasoma. Huyu anasoma, maana wote wanaonekana yani wote mabinti tu. Ndio sasa nani hapa? Mama akasema jamani, mimi ni mama, ngoja nimwachie nafasi mwanangu. Yatosha. Umeteswa, hizo roho zilizokutesa, hizo roho zilizokunyanyasa, hizo roho zilizokuumiza, nasema hivi, leo Bwana zinang'oka.
Amen. Amen.
Ametumwa roho wa uweza, roho wa uzima imetumwa. Roho ya uzima imetumwa juu yako na nyumba yako na watoto wako na familia yako.
Amina.
Hebu sema amen.
Amen.
Sasa kuna wengine nao jamani wagumu kuelewa. Unaposema amen, the Spirit, the Holy Spirit is allowed to dwell in your heart. Unaposema amen, ile nguvu ya neno ndipo inaingia sasa kwenye moyo wako, inaanza kuumba kile nilichokuambia.
Amina.
Ulikuwa hauponi, inaanza kuumba roho ya uponyaji.
Amen.
Sasa mwingine anasema amina. Sema jamaa kwa amina. Wanasinzia.
Amina.
Alafu huwa nasema usikae kibosi. Hebu nipe kiti hapo. Kuna bosi mmoja tu hapa. Hata mtu kaja kanisani. Hebu niangalieni hapa. Kaja kanisani. Huyu anasikiliza neno huyu. Si vichekesho hivi.
Amen.
Tuna sifa moja tu ya wanafunzi. Kaa kwenye kiti namna hii, sawa? Kaa hivi. Kama mgongo unauma basi unaegemea kidogo hivi ili uweze kusikia, ili uweze kumuona Bwana. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Ukiona mwenzako amekaa kibosi, mwambie bosi yuko mmoja tu hapa. Kakaa pale haonekani, yuko pale.
Amen.
Yaani wewe unatakiwa jinyoshe hivi. Bwana Yesu nasifiwe.
Amen.
Sisi wote ni nani? Roho Bwana na yake anaposhuka atakuta umelala. Halo? Sasa kama umelala, Unafikiri anakuamsha? Waswahili wana msemo mmoja, usimwamshe. Ukimwamsha lile pepo, sikiliza, yaani unapomwamsha lile pepo la kulala linamwasha, linakuja kwako. Ila mimi kwa mamlaka nimekupa, kwa mamlaka litakuja kwako.
Amen.
Mwamshe aliyelala, mwamshe jirani yako, mwamshe.
Amen. Amen. Amen.
Nasema mwamshe, sema amen.
Amen. Amen.
Kuna nini ambacho Roho anatufundisha katika siku zetu 21? Inawezekana kuna roho zimekusumbua, ziwe za majini, ziwe za mapepo, ziwe za na inawezekana kabisa madaktari wamesema hivi, hii tatizo haliwezekani.
Amen.
Ndio kazi niliyotumwa leo na Bwana Yesu. Hello? Kwamba hili haliwezekani.
Amen.
Inawezekana umerogwa na walogaji, ukawasikia wanasema hauponi. Hello? Wanapitaga wanasema hauponi. Nakumbuka nafikiri siku moja kuna mama mmoja, nafikiri shangazi yuko pale. Kuna mama mmoja kauza gari lake, alipouza gari lile, sasa yule dalali akamwambia, sasa hizi usingoje nikuwekee hizi hela. Sawa. Ile mama akakubali, lakini alikuja hapa niombe gari liuzwe. Baada ya gari kuuzwa, yule jamaa kesho yake na hela, ndio nitakupa baadaye. Hela nitakupa baadaye. Hela nitakupa baadaye. Sasa yule jamaa akawa anatuma watu. Anaambia, nendeni mkamwambie mimi ni mchawi mkubwa sana, wala asinisumbue, nitamuangamiza. Wakienda wanamfikishia habari, kasema usimsumbue, atakuangamiza. Yule mama akimuona tu yeye ndo anaanza kukimbia. Yaani wewe unamdai mtu afu ukimuona, yani ukikutana hivi wewe ndo unaanza kukimbia. Yule mama nikamwambia, si lile gari nililoomba mimi? Akasema haya, si limeshauzwa Alafu hela. Namuogopa. Kama unamuogopa? Nikamwambia nakutuma leo. Halo, nikamwambia afanyaje?
Nakutuma leo.
Nikamwambia Roho wa Bwana anaenda kukaa juu yako, anakutangulia.
Amen.
Iko nguvu inatangulia, uko uweza unatangulia. Nenda. Sema niende nikamwambia. Sababu utakapoenda mwambie leo hela zangu unazitoa. Utake usitake, leo unanilipa.
Amina.
Alipoenda yule jamaa si alishazoea anakimbiwa. Afrani kaje jamani kutoka. Anaona yule mama anakuja tu. Mama anakuja tu. Mama anakuja tu. Mama anakuja tu. Akamwambia hela yangu unanipa au unipi? Unasemaje? Hela yangu unanipa au unipi? Atulia basi kidogo. Akamwambia sasa ninaondoka. Baada ya nusu saa ninakuja. Akasema kesha kimbia tena. Mama kishaenda kuchukua defender mbili zimejaa maskari. Mama akachukua wale maskari si kwa ajili yetu. Ameenda akachukua madefender kule kajaze watu nenda. Kwenda wakabeba yule jamaa. Siweka ndani. Nitampa. Kama unampa lini? Unatoa hela. Unatoa?
Yeah.
Rozi alitoa kutoa? Alizitoa hizo hela. Usiogope. Inawezekana wamekutesa, inawezekana wamekusumbua.
Amen.
Iko haki yako leo.
Amen.
Iko haki yako leo. Bwana anakwenda kukupa.
Amen. Amen.
Walikudhulumu, walikufanyia mabaya.
Amen.
Yesu anasema haki yako inapatikana leo.
Amen.
Yaani gari ninunue kwa, nikamwambia mama, gari lile ununue kwa shida. Alafu leo hii mtu eti anaanza kujitapa, atanifanya nini? Atanifanya nini? Nina Yesu anayetenda, sema amen. Nina Yesu anayetenda, sema amen.
Amen.
Nina Yesu anayetenda, sema amen.
Amen. Amen.
Pokea huyo Roho Mtakatifu atendaye.
Amen.
Pokea na uweza wako.
Napokea.
Pokea na uweza wa Roho.
Napokea.
Pokea na nguvu za Roho.
Napokea.
Yuko juu yako.
Amen.
Iko kusudi ndani yako.
Amen.
Ameumba kitu leo.
Amina.
Unakwenda kupona leo.
Amina.
Unakwenda kufunguliwa leo.
Amina.
Unakwenda kuwekwa huru leo.
Amina.
Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Hiyo kuna watu wajinga. Yaani udhulumu hela zangu, alafu tena unaanza kunitishia tishia. Nikamwambia mama, tunaye Mungu anayetenda, sema amen.
Amen.
Tunaye Mungu anayetenda, jina la Bwana libarikiwe. Kwa sasa Roho wa Bwana amemiminwa juu yako na wewe umempokea leo.
Amen.
Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Sasa usimzimishe.
Amen.
Na siku 13 tunahitaji makenchi, mabati, nini? Usifanyaje?
Usimzimishe.
Usimzimishe. Wengine wakishatoka, hivi mchungaji alisemaje pale? Roho ya ujenzi yu juu yangu. Bwana Yesu nasifiwe.
Amen.
Kwa naomba kama unaandika angalizo.
Usimzimishe roho. Angalizo, usimzimishe. Iko nguvu imeshashuka ndani yako. Uko uwezo umeshashuka ndani yako. Kupona simesema leo tu hiyo kazi ndogo ile usipate shida.
Amen.
Anakwenda kukuponya mbona? Nisome Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 19. Cha kwanza usimzimishe roho. Iko nguvu inatembea. Kwamba leo unapona.
Wathesalonike wa kwanza sura 5:19.
5.
Maandiko yanasema msimzimishe roho.
Ndio. Msimzimishe roho. Kwamba roho ameshatumwa. Kumzimisha manake roho anasema wewe sio wa 30,000, wewe sio wa 100,000, wewe ni wa 500,000, wewe ni wa milioni. Afu sauti unajua mimi sielewi hii. Inayosema milioni sielewi. 10,000. Hii ya Bwana hii. Usimzimishe roho. Tazama jirani yako anasinzia, mwambie usimzimishe, mguse mwambie usimzimishe roho. Iwe kwenye miji, hebu acha roho afanye kile ambacho amesema na wewe ndani. Kuna kile ambacho kama watumishi tuliomba Mungu akatufunulia kwa sehemu, lakini kuna kile ambacho roho anasema. Halo? Tazama jirani yako, mwambie nimebarikiwa sana. Hivi wewe unasema hujabarikiwa tokea wengine tokea Januari 1 mpaka tunaenda kumaliza mwaka hospitali wiju. Wakati wenzako wanabadilisha tu. Leo iko Ocean Road, leo Muhimbili, leo Amana, leo sijui Gida Group. Yaani mtu anabadilisha tu hospitali. Wewe dunda tu yani. Yaani safi tu yani. Halafu kuna mtu ananisikiliza sijui.
Amen.
Halo?
Hello.
Hivi yule katumia shilingi ngapi? Halafu na wewe unafikiri nini Mungu amekulinda? Kwa sababu mzuri sana. Hendi sawa. Beautiful. Kwa sababu una jukumu maalum, kwa sababu una kazi maalum, kwa sababu una kazi maalum.
Amen.
Ndio maana Bwana amekulinda.
Amen.
Ndio maana Bwana amekulinda.
Amen. Amen.
Amekuita kwa ajili ya kujenga ufalme wake. Lazima akulinde, sema amen.
Amen. Amina.
Lazima afanyaje?
Akuli.
Akulinde. Na wewe simama kwa ajili ya kujenga ufalme wake. Sema amen.
Amen. Amen.
Ni kweli wanangu, mwingine tokea yani tarehe 1 mpaka saa hizi hospitali aende kwamba naumwa. Sasa labda akinania ananunua Panadol tu. Anaswala, piga jina la Yesu. Yaani mambo yanakwenda. Bwana Yesu nasifiwe.
Amen.
Kwa hiyo angalizo, Yesu ameshasema roho juu yako usimzimishe roho. Namba 2. Usikubali Roho Mtakatifu akuache. Usikubali Roho Mtakatifu yu juu yako. Usije ukakubali sasa akakuache. Tazama jirani yako, mwambie umemsikia mchungaji? Usikubali Roho Mtakatifu akuache. Na ile Roho Mtakatifu akuache, anza kutamka baba, wananisumbua na maujenzi yao. Anakuacha saa hiyo hiyo. Ili akuache sema mimi nitamaliza kweli? Wewe endelea kupambana. Halo? Usijidharau. Ukianza kujidharau anafanyaje? Anakuacha. Sasa Roho ya Mtakatifu ni roho mwenye nguvu. Kama ni roho mwenye nguvu alafu anakuja kwa mimi sielewi. Huelewi? Fedha na dhahabu ni mali ya nani? Kwa nini huelewi?
Za Bwana.
Tunazo siku 13. Ndio maana Roho wa Bwana yu juu yako, anaenda kutenda makubwa.
Amen. Amen.
Ukianza tu kunungunika, Roho Mtakatifu anakuacha. Na watu ukianza tu kunungunika, Roho Mtakatifu anafanyaje?
Anakuacha.
Anakuacha. Ndio maana kama mwimbaji akasema nisipoenda, mimi nisipoenda hawaimbi. Umeanza kujivuna, Roho anafanyaje? Anakuacha.
Amen.
Sema sasa mimi najua mimi ndo mwombaji pale. Kwa hiyo yani nisipoenda hawaombi. Roho Mtakatifu anafanya anakuacha.
Anakuacha.
Yaani ukianza tu anafanyaje?
Anakuacha.
Tumikia hivyo hivyo, iko nguvu ndani yako. Wewe ni mwenye nguvu, utawabeba na wasiokuwa na nguvu.
Amen. Amen.
Simama kwenye zamu ya kwako, inuka kwenye ofisi ya kwako.
Amen.
Yesu anaweza, Roho Mtakatifu anaweza, aliyo ndani yako.
Amen. Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Nisomee Samueli wa kwanza 16:14. Ukianza kunungunika, ukianza kulalamika, ukijichanganya kwenye dhambi, Roho Mtakatifu anafanyaje? Anakuacha. Wewe naomba Roho usiniache. Ukiniache sijui au Chelsea watafanya sherehe siku hii. Wewe.
Samueli wa kwanza 16:14. Tasoma kwa msaada wa Bwana.
Wewe Roho Mtakatifu usiniache. Hebu sema Roho Mtakatifu usiniache.
Roho Mtakatifu usiniache.
Roho Mtakatifu usiniache.
Roho Mtakatifu usiniache.
Mimi na nyumba yangu.
Mimi na nyumba yangu.
Atusome.
Kutoka kitabu cha Samueli wa kwanza sura 16 mstari wa 14. Maandiko anasema, basi roho ya Bwana ilikuwa imemwacha Sauli, na roho mbaya kutoka kwa Bwana ikamsumbua.
Ndio. Basi roho ya Bwana imemwacha Sauli, na roho mbaya kutoka kwa Bwana ikamsumbua. Yaani Sauli alikuwa mfalme. Ukisoma ile 14, nisomee ile 13. Soma ile 13. Samueli 16:13.
16:13. Maandiko yanasema,
Roho ya Bwana ilienda kwa nani?
ndipo Samueli akaitoa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile.
Ndipo Samueli akaitoa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Kwa hiyo ilihama kutoka huyu kuwa mfalme akawa ni mtu wa kawaida, hata afanyaje, imeshaondoka. Ashukuriwe Bwana. Leo pokea roho wa Bwana, pokea roho wa Bwana, pokea Roho Mtakatifu yu juu yako na nguvu zake na uweza wake. Sema amen. Haya, Roho wa Bwana yu juu yetu, si ndio? Tuna kazi tunatakiwa tukaifanya. Nisomee Hagai 1 mstari wa 8. 8. Tu kazi tunatakiwa tukaifanya. Kuna kazi ambayo iko mbele yetu. Kila mmoja sasa akubali kwenda mlimani, maana Roho wa Bwana yu juu yake.
Kutoka kitabu cha takatifu cha Hagai 1:8. Maandiko yanasema, pandeni milima, mkalete miti, mkaijenge nyumba, nami nitaifurahia,
Ndio. Pandeni milima, mkalete miti, mkaijenge nyumba, nami nitaifurahia,
nami nitatukuzwa,
nami kwenye nyumba nitafanyaje?
Tukuzwa, asema Bwana.
Nitatukuzwa, Asema Bwana. Kuna kipindi unajua Bwana akiingia kwenye hekalu fulani, akiangalia lilivyochoka, anasema kweli hapa nikae hapa. Kuna kipindi ukai. Bwana Yesu nasifiwe. Simama kwa miguu yako.
Roho safi ya ujenzi, ya kupokea muujiza wako, ya kupokea kazi yako, ya kupokea uponyaji wako, ya kupokea ushindi wako.
Ya ujenzi, ya kupokea muujiza wako, ya kupokea kazi yako, ya kupokea uponyaji wako, ya kupokea ushindi wako. Niumbie leo roho ya amani, niumbie roho ya furaha kwenye maisha yangu.
Niumbie leo roho ya amani, niumbie roho ya furaha kwenye maisha yangu.
Leo, leo, Roho Mtakatifu, tenda kwangu, tenda kwa nyumba yangu, laana, mateso yaondoe leo kwenye maisha yangu.
Leo hiyo, leo, Roho Mtakatifu, tenda kwangu, tenda kwa nyumba. Kila laana, mateso yaondoe leo kwenye maisha yangu.
Waliumba waganga, leo yafute kwa damu ya Yesu.
Waliumba waganga, leo yafute kwa damu ya Yesu.
Tunazo dakika 5-6 za kuomba na baadaye tutaenda kwenye maombezi. Sema Bwana Yesu, mikono yangu na kuomba leo ukaioshe, ukaitakase, yamkini imetenda dhambi, na kuomba Yesu, mikono hii leo uikomboe kwa damu yako, kwa damu yako. Itashika pesa, itashika pesa, na pesa hazitaibiwa. Nimechoka Yesu, watu wengi wananiona nimefanikiwa, nikiangalia pesa ninapata, lakini sizioni. Yule alaye, yule alaye, kwa jina la Yesu, kuanzia leo, wewe shetani, wewe jini, wewe pepo, toka! Achia mikono yangu, achia.
Mikono yangu, achia kazi yangu, achia biashara yangu, kwenye malango yangu, kwa jina la Yesu, na kuteketeza na kuangamiza. Wako waliofunga leo, nafungua malango ya kazi yangu, ya biashara yangu, kwa jina la Yesu. Wachawi nyinyi, moto, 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 teketeza sasa. Watumishi nyinyi sasa mnakaa sawa, laga siko mose. Kwa jina la Yesu, achia malango yangu, achia biashara zangu, achia, nasema, achia tumbo langu, achia miguu yangu leo, miguu yangu. Baba unasema, tazama ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio Injili. Leo nimepokea nguvu, sitanyamaza, nitahubiri Injili. Miguu yangu hii itapita vichochoro, itapita barabarani. Hakuna mchawi wala mganga yeyote atakayeniroga kwa jina la Yesu. Miguu yangu, miguu yangu ninaichovya leo kwenye damu ya Yesu, kwenye damu ya Yesu, kwenye damu ya Yesu.
Tuambie watumishi mnaanza kukaa sawa.
Kwa jina la Yesu, tuko kwenye maombi. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, wachawi nyinyi, mizimu nyinyi, leo, leo, kwa jina la Yesu, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenituma leo nipokee baraka zangu, pesa zangu, kwa jina la Yesu. Mlizuia pesa zangu, mlizuia biashara zangu, mlizuia uponyaji wangu. Leo, leo, moto, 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 na wateketeza na waangamiza kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu, damu ya Yesu Kristo. Leo ninamwaga kwenye biashara yangu uchawi wowote kwenye malango yangu, uchawi wowote ninaufuta kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Niombe sasa watoto, raise up your hand like this. I see the precious blood on your hand now. It cleans your hand now. Naiona damu ya Yesu Kristo. Kiosha mikono yako, kisafisha mikono yako, ni damu ya Yesu Kristo. Osikamasa. Kromosikramasa. Tazama, Mungu amesema na wewe leo, ameumba ndani yako kazi yako, biashara yako. Kromosindaga, kromosindaga, kromosindaga. Tazama, niombe basi wewe ambaye unahitaji shikomosiragatata morobosika Roho akananiambia inawezekana umefungwa na wachawi na waganga na mapepo na majini na mizimu, hata mwenyewe haujui, ila mambo yako hayaendi, kila unachokifanya unaona hakiendi. Ni wakati sasa nikuombe kwa wale wanaokuja kuombewa. Shiromo Santa Masaka, Roho Mtakatifu amewapa nafasi wale wanaotafuta kazi. Njoo na begi lako tayari sasa uko tena. Njoo na begi lako na pochi yako. Kama unahitaji kazi, kwamba usimame hapa mbele. Wako wazuiao, unahitaji kazi. Njoo sasa. Umemaliza chuo. Njoo sasa, ni wakati wa kwako. Ulikuwa na kazi, sasa kazi ile inaweza umefukuzwa. Mimi nimetumwa na Bwana, begi imeweka huko mbele. Mkoba wako weka huko mbele.
Mwenyewe
Bwana umeumba kazi,
utende mwenyewe
uwape kazi Roho, utende mwenyewe Roho Mtakatifu,
utende mwenyewe Roho,
utende sasa,
utende mwenyewe Roho, utende mwenyewe Roho, utende mwenyewe Roho, utende mwenyewe Roho.
Roho magonjwa hayo, Utende mwenyewe leo, utende mwenyewe leo, utende mwenyewe leo, utende mwenyewe, utende Roho.
Utende mwenyewe
Nauona mkono wa Bwana umeanza kuwagusa watu.
utende mwenyewe
I see the risen hand is touching people now.
utende mwenyewe Roho, utende mwenyewe Roho.
Utende mwenyewe Roho, utende leo Roho, utende mwenyewe Roho, fungue mwenyewe Roho, fungue mwenyewe Roho, fungue mwenyewe tena cha kupata kazi. Umeumba kibali changu cha kuaminiwa na watu. Umeumba kibali changu, walininyang'anya wachawi, sikujua. Walininyang'anya wabaya wangu, sikujua. Mchana wa leo Yesu Kristo umenirudishia tena kibali changu. Asante Roho kwa huruma yako, ninakuahidi Roho, sitakuacha, usiniache Roho. Asante Roho kwa uaminifu wako. Roho Mtakatifu, asante, maana leo umeiumba kazi yangu. Tazama leo umenikabidhi kazi yangu. Alishikilia mtu fulani, tazama umemnyang'anya. Alishikilia mtu fulani, haikuwa ya kwake, alininyang'anya kwa miaka mingi tokea nimemaliza chuo. Leo Yesu, umeona kilio changu, umeona kuugua kwangu. Bwana Yesu, tazama, tazama, waliumba nini? Waliniumbia magonjwa, wakasema ya ukoo. Leo na yakataa kwa jina la Yesu. Nyinyi mapepo mliojigeuza ugonjwa kwenye tumbo langu, kwenye mwili wangu, ninawakataa kwa jina la Yesu. Roho wa uzima ameshashuka kwenye mwili wangu, kwenye kichwa changu, kwenye tumbo langu. Asante Yesu kwa uaminifu wako. Mmoja sema amen. Shangilie Yesu. Inua mikono yako juu sasa. Ndani yako sasa uwezo wa Mungu unapita. Wewe uwe na neno moja tu la kumwambia, umwambie Roho tu, asante kwa kuniponya, asante kwa kunipa kazi, asante kwa kunifungua. Now what you are supposed to do is to confess the healing. There is an hand of the Almighty God, let it touch you. Touch the area where there is a disease. And the disease is running away through that power of the Holy Spirit. Naona magonjwa yanakimbia sasa. Naona mizimu inakimbia sasa. Naona watesi wako wanakimbia sasa. Kwa hiyo wewe fungua, mwambie tu Mungu asante. Wewe usimwambie tu asante kwa kuniponya, asante kwa kunipa kazi, asante kwa kuniinua tena. Tara masiko sika. Iko nguvu ya Bwana imekwenda kukugusa. Mungu uonaye. Ulimwona mama yule, ulimwona kijana yule, ulimwona baba yule toka akiwa nyumbani. Toka akiwa nyumbani. Mosaka. Tazama sasa. Tazama sasa. Wewe tu mwambie, wewe usiombe, sema tu asante, asante kwa kunipa kazi. Asante, asante, asante. Roho wa uweza na wa uzima anapita huyo. Baba tazama. Kwa jina la Yesu Kristo. Hizo roho zilizokuzuia, hizo roho zilizokuzuia, hizo roho za magonjwa, leo nimetumwa, nimembeba roho wa uzima, nimembeba roho wa uweza, roho aponyaye, roho aponyaye. Leo walikuzuilia kazi
Yako, walikuzuia kibarua chako, walikuzuia nafasi yako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, hiyo nguvu ya Bwana imeshuka, huyo roho wa uweza ameshuka, huyo roho wa uweza ameshuka, ameshuka, ameshuka. Hiyo kazi yako waliyoifunga, mizimu ilifunga, wachawi walifunga, waganga walifunga, kwa jina la Yesu. Zeis, Zeis, uwezo unapita huo, nguvu inapita hiyo, nguvu inapita hiyo, nguvu inapita hiyo, nguvu inapita hiyo, nguvu inapita hiyo. Wanaanza kuachia hizo kazi zenu, achia malango yenu, wanaanza kuachia, wanaanza kuachia. Achia biashara zake, achia malango yake, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Moto unatembea huo, moto unatembea huo. Wamekamata miguu yako, walijua kabisa, wameshika kichwa chako. Na iko nguvu inagusa hicho kichwa, inakomboa hicho kichwa. Iko nguvu inapita sasa, inakomboa hilo tumbo lako, inakomboa tumbo lako, inakomboa tumbo lako. Haya, mnaachia hilo tumbo, nasema mnaachia hilo tumbo, magonjwa yoyote kwenye mfumo wa tumbo la uzazi la mama. Haya, moto, huo moto. Watumishi, msitazame mtu mmoja, wale mnawapeleka kule wasaidieni. Seke seke kosaka, seke seke kosaka, seke seke kosaka. Haya, achia, achia kichwa hicho, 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 achia kichwa hicho. Yesu leo, Yesu leo amenituma. Leo ni siku 21 za kufunguliwa watu kwa damu ya Yesu. Wale mnawapeleka kwenye operation kule, mnawaachia wengine nafasi, wapeleke kule kwenye operation, wapeleke kule. Yegasiga, yegasiga, achia, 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 achia. Sinasema na wewe, huo mkono ni moto, unajua unaweza kuhimili kweli, unaweza kuhimili. Haya, moto, wewe mwache ashike, wewe acha ashike tu. Moto. Bebeni kule, mna eneo kubwa, peleka kule, peleka kule, peleka kule. Operation ziende kule, operation ziende kule. Yatosha ulivyoonewa, magonjwa ya kutokea. Beba, peleka kule, wapeleke kule, peleka kule. Zesh, zesh, zesh. Damu hiyo, damu hiyo, damu hiyo. Kila ukipata pesa, kila ukifanya hiki, hakiendi mwanangu. Leo nini? Leo nyinyi wachawi mkajiapiza, hatabarikiwa. Mchana wa leo roho ya baraka imeumbwa, roho ya baraka imeumbwa. Nami natangaza leo ufalme ule wa majini na mapepo uliokutesa kwa miaka mingi, leo kutoka kichwani iko damu, iko damu. Mikono yako itashika pesa, miguu yako itakimbia kwenda kazini, utafanya biashara kwa damu ya Yesu. Yatosha mzee wangu, wachawi wale. Bwana amesema leo anaumba kitu. Bwana amesema leo amemtuma Roho Bwana juu yako, anakutafutia kazi kila inapoitwa leo. Malango yako ya kazi yamefunguka katika jina la Yesu na kwa uwezo wa Bwana, kwa nguvu za Bwana, malango yako Baba yamefunguliwa katika jina la Yesu. Walijua wamefunga, nimetumwa, ninafungua leo, nimefungua malango yako, biashara zako, kazi zako kwa jina la Yesu Kristo. Usilie tena, usinung'unike tena, milango iko wazi Baba. Kuanzia kesho simu zinamiminika, wazuiao wamepigwa, wazuiao wameharibiwa, hawatazuia tena katika jina la Yesu. Kibali chako sasa na kukabidhi, kazi yako sasa na kukabidhi, pokea ushindi wako. Yatosha mama, yatosha walivyokuumiza.
Nasema na majini, nasema na mapepo. Huyu mama amewakosea nini? Leo nimetuma kumfungua. Leo nimetuma kumfungua kwa jina, kwa jina, kwa jina la Yesu Kristo. Ninashusha moto. Kalama siko kosaga. Pesa zikai mama. Unajiuliza inakuwaje? Wale majini, mapepo, waharibuo malango yako, leo ninakufungua. Hiyo shida, huo ugonjwa, leo Bwana ameumba roho ya kupokea, roho ya kupokea katika jina la Yesu Kristo. Ni kutoka kichwani, nguvu inapita, uwezo unapita, uwezo unapita. Achia, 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 achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Gusa huo moyo. Bwana anasema krusita. Bwana anasema kubali kusamehe sasa. Hiyo nguvu ya Roho iko juu yako. Kubali kusamehe. Wamekuumiza sana. Ruhusu tu sasa katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu umekubali kusamehe. Nami sasa ninang'oa uwezo wowote wa adui, nguvu za adui, haya majini, mapepo, kwa jina la Yesu, la Yesu, la Yesu. Mnaachia nyinyi, mnaachia maisha yake. Amewakosea nini? Leo mmoja baada ya mwingine mnaachia kichwa chake, miguu yake, kazi yake, biashara zake. Leo, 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 leo ninashusha moto, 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 moto kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo vazi la mateso mama leo limevuliwa, iko vazi la uzima, pokea kupitia jina la Yesu. Tazama, iko nguvu ya Bwana na iachilia magonjwa, chia moto unapita huo, moto unapita huo, moto unapita huo, iko damu ya Yesu. Gusa hilo tumbo lake, hilo tumbo waliosema vidonda vya tumbo, jeshi, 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 achia, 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 achia kwa damu ya Yesu. Vidonda vya tumbo nasema kauka, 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 kauka kwa jina la Yesu. Pokea taji ya ushindi mwanangu. Hao waliofunga malango yako katika jina la Yesu Kristo ninafungua. Chia maisha ya mama, malango yake yamefunguliwa sasa. Pokea taji ya ushindi. Nasema na nini? Amewakosea nini ubinti? Kwa nini mnamtesa hivi? Leo ninawatoa kwenye tumbo lake, kwenye kichwa chake, kwenye kifua chake. Leo mnafanyaje? Mnatoka tena, nawatoa na magonjwa yenu. Achia, achia, achia. Huo ni moto, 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 huo ni moto kwa jina la Yesu Kristo. Moto unatembea huo. Gusa hilo tumbo lake. Achia hilo tumbo, achia hilo tumbo, achia, achia hilo tumbo, achia hilo tumbo, achia hilo tumbo, achia hilo tumbo, achia tumbo, achia tumbo, achia tumbo, achia tumbo, kamata hilo tumbo. Wamesema UTI, wamesema vidonda vya tumbo, wamesema infection, wamesema mizimu, wamesema nini? Nimetumwa na huyu Yesu kutakasa hilo tumbo, kukufungua sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sei, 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 achia, achia, achia.
Achia, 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 achia. Majini wote mliokaa kwenye mfumo, kwenye tumbo la mwanamke, wote na wang'oa kwa jina la Yesu. Nyinyi ni mizimu, leo ninawakamata na kuwang'oa kabisa, na historia ya magonjwa imefutwa kwa damu ya Yesu.
Wetu Ebeneza, Jehova Shammah, mahali hapa wewe tu.
Yatosha mtu wa Mungu. Kila unaliendea hali yenu. Waliumba kukosa kazi, waliumba kushindwa, waliumba vizuizi.
Oh,
Yesu atendaye amenituma mchana wa leo nikutangazie.
Adonai, mahali hapa wewe
Roho wa Bwana yu juu yako. Alikuwa akiangalia kazi yako iko wapi, alikuwa anaangalia kibali chako kiko wapi. Tazama, amewanyang'anya waliokuibia, amewanyang'anya na vyeti vyako ambao walikuibia vyeti vyako. Tazama sana wakati huu, kwa mamlaka niliyopewa, ninakufungulia madirisha na malango ya kazi katika jina la Yesu.
wewe tu.
Kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, ni uweza na nguvu za Bwana, ni damu ya Yesu Kristo. Mungu afunguaye, nimekufungulia madirisha, malango yako sasa utayamiliki wewe. Mikono itashika pesa na hakuna mchawi wala mganga atakayeiba pesa zako, zitadumu. Uwe mwaminifu tu, kumbuke Bwana kwenye fungu la 10 na kukabidhi kazi yako, na kukabidhi kazi yako. Pokea kupitia jina la Yesu. Sema amen.
Wewe tu.
Mwanangu, kazi yako si walizuia biashara yako.
Pendeza Mungu mwenye nguvu,
Leo nimetumwa na huyu Yesu.
wewe tu.
Leo naachia biashara yako. Ninamfungulia malango tena, ninamfungulia biashara tena. Mikono yake, miguu yake yote imeponywa kwa Roho wa uzima aliyetumwa leo kwenye maisha ya huyu mama.
Mponyaji wetu, mahali tu.
Tazama tena leo magonjwa yote yamefutwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Pokea taji ya ushindi mwanangu.
El Shaddai, mahali hapa ni wewe tu.
Yatosha mwanangu. Sema nifanye biashara gani?
Jehova Nisi, hapa wewe.
Walifunga malango yako, nimetumwa na huyu Yesu, wakafunga na ufahamu wako. Mchana wa leo ninakufungulia malango yako, madirisha yako leo yamefunguliwa kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Mungu ya ushindi, mahali hapa wewe tu.
Achia, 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 achia maisha ya huyu mama kwa jina la Yesu. Free.
Mahali hapa, mahali hapa,
Mungu aponyaye amekuona, ameona mateso yako.
hapa,
Wachawi nyinyi, naachia sasa, achia.
mahali hapa,
Ninashusha moto, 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 moto kutoka kwenye kichwa, kila uchawi, kila uganga, vyote na viangamiza.
hapa, hapa, mahali hapa,
Gusa miguu yako,
mahali hapa,
gusa hiyo miguu yako,
mahali hapa,
hiyo miguu ninakomboa kwa damu ya Yesu.
mahali
Uchawi ninauondoa, uganga ninauondoa kwa jina la Yesu Kristo. Roho wa Bwana yu juu yako, miguu yako imekombolewa kwa damu ya Yesu. Ni kwa damu ya Yesu, ni uzima, ni uzima, ni uzima, ni uzima.
mahali hapa,
Pokea uzima wako, hakuna uchawi wala uganga tena juu yako mama. Mungu aponyaye amekuponya.
mahali hapa,
Maadui zako ni maadui za Bwana. Pokea uzima wako, inuka, Yesu akuponye.
mahali hapa,
Ni wewe tu,
mahali hapa,
ni wewe tu,
mahali hapa,
ni wewe tu,
mponyaji wetu
ni wewe tu,
ni wewe tu,
Mateso yale, mateso.
wewe tu,
Nasema nitaweka mikono juu ya, anza kuachia, anza kuachia.
ni wewe tu,
Ni siku 21 za kufunguliwa, za kuwekwa huru. Achia, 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 nasema kwa damu ya Yesu Kristo ninafuta haya mateso.
wewe,
Weka mkono kwenye huo moyo wako.
Logosika, logosika, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, achia, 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 achia.
Ni wewe tu, ni wewe tu,
Iko damu na iachilia, iko damu na iachilia. Nimefuta hayo mateso yote.
ni wewe tu, ni wewe tu, Yesu, ni wewe tu, ni wewe tu,
Pokea uzima. Yatosha mama mateso.
mponyaji wetu,
Roho Bwana yu juu yako sasa. Bwana amemimina roho yake ya uponyaji, roho yake ya uzima, roho yake ya afya, ni kutoka kwenye utosi mpaka kwenye unyayo.
ni wewe tu,
Achia, achia. Huo ni moto, huo ni moto
ni wewe tu, Bwana, ni wewe tu,
kutoka kwenye utosi. Nani amewapa kibali cha kurudi tena?
ni wewe,
Hamnaanza kuachia huo mgongo, hamna achia huo mgongo, hamna achia tumbo, hamna achia na miguu. Leo, leo ninawatoa wote, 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 wote kwa jina la Yesu Kristo, na waangamiza. Gusa tumbo lako.
Jehova Shama,
Sei, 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 sei.
uko hapa, oh, ni wewe tu,
Gusa hilo tumbo, gusa hilo tumbo.
ni wewe tu, Yesu, ni wewe tu,
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tumbo hilo waliolifunga wachawi, waliolifunga waganga, achia, achia, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
tu, Bwana, ni wewe tu,
Pokea wa uzima, pokea wa uzima, pokea wa uzima kwa damu ya Yesu, kutoka kwenye utosi mpaka kwenye miguu yako.
wewe tu, Yawe, ni wewe,
Mama, umefunguliwa, pokea uzima wako, hakuna mateso tena, hayatainuka mara ya pili kwa jina la Yesu.
ni wewe